Na watu wengi wakadhani kwamba Mtibwa ana ubavu huo, lakini sasa hivi sasa Simba kidogo angalau imejipata, inazidi kuprogress na kuwa katika hali nzuri. Unadhani wakati sahihi wa Simba kwenda kumwonyesha Mtibwa kwamba nguvu ambayo ulitumia kwenye duru ya kwanza haikuwa sahihi ama kipimo sahihi kwangu?
Itakuwa ni matatizo makubwa ya ufikiri wa kawaida tu ikiwa utaona ni maajabu Mtibwa kufungwa na Simba. Itakuwa ni maajabu, ni kama ambavyo labda watu wao wanaweza kaona kama eti kuna story ya sijui Dodoma kufungwa na Yanga, sijui Singida and so whatever whatever whatever. Nasema itakuwa ni maajabu kwa sababu you do expect watafungwa kwa namna wanavyocheza.
Unatarajia hivyo?
Yes. Itokee tu mpira kugoma, mpira kukataa and so whatever, lakini ukizungumzia by performance wise, huyu aliyetoka kufungwa nne na Pamba ametoka kufungwa hat-trick na Pamba, no way ambapo tamweka kama favorite dhidi ya Simba, hasa kwa kuangalia performance ya Simba this time. Wakati wanakutana mchezo wa kwanza pale Meja Jenerali Isamuhyo, nakumbuka ndo ilikuwa mechi ya kwanza ama ya pili tangu Simba wafanye usajili waliokuwa nao kwenye dirisha dogo, na ndo ilikuwa mechi ya kwanza ama ya pili kwa mwalimu Steve Barker tangu aingie kwenye kikosi chao, kama sio Dimitar Pantev. Nafikiri Steve Barker alishakuwepo, lakini kwenye mchezo ule Mtibwa anafanikiwa kupata sare ya 1-1. Wanaenda kwenye huu mchezo mwingine, alafu ukawa unatarajia kwamba Mtibwa ndo anaingia kama favorite, basi wewe tunapaswa kuchunguza. Nafikiri wanaenda kwenye mchezo huu wakiwa wana sababu nyingi za kimpira ambazo zinakuwa against nao, lakini ukija kwenye tafsiri na dhana halisi ya mpira wa miguu ndo pale tunaposema chochote kinaweza katokea muda wowote. Ni kwa sababu kila timu huwa inaweza kubadilisha mechi na ikaweza kuamua mechi yake tofauti na vile ambavyo watu wengi labda wanafikiri. Kwa hiyo nafikiri ukija kwenye mtazamo wa kawaida ama kwenye mtazamo wa ujumla, ni mechi nzuri, mechi ya wazi ambayo inaweza ikatupa tafsiri ya tofauti sana, lakini kwangu bado nitabaki kuamini kwamba Simba naingia kwenye huu mchezo kama favorite zaidi kuliko Mtibwa Sugar, na hata nafasi ya upataji wa matokeo kwangu nafikiri ipo kwa Simba kuliko kwa Mtibwa.
Sawa, saa 1 dakika 52. Fedha ni muhimu sana kuwa nayo mfukoni, especially mwezi huu ambao pia watoto wapo majumbani.
Kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na fulus kwenye mfuko wako ama fedha mane mane, lakini pia ina majina mengi, mchele.
Ya kushinda ni ile la FA kwa sababu ni ya kwake peke yake na Mungu wake na timu yake. Hii ya ligi inahitaji dua, lakini kitu kinachoweza kuwa kinampa faraja ni performance ya Yanga. Kinachoweza kumpa hope ni performance ya Yanga kwenye hizi mechi mbili za mwisho dhidi ya Azam na dhidi ya Fountain. Ukiwatazama Yanga walivyocheza kwenye hizo mechi mbili, kunaweza kawa kunakupa maswali. Wanaweza katoa kila sababu like muda ulikuwa mdogo ama muda ulikuwa mchache wa kupumzika, hawajapata muda wa kupumzika na kubaliana nao. Lakini hata timu nyingine ndo hivyo hivyo, sababu wanaocheza nao ni hawa hawa. Hakuna timu ambayo ilikuwa imepata muda mrefu wa kupumzika. Ukizungumza mazingira ya mbio za ubingwa, Yanga wao ndo wanaweza kuamua. Kwa mfano, wakipata sare leo dhidi ya Azam FC, alafu wakaja wakawa wanacheza kawaida tu, bado inaweza ikawaweka matatizoni. Kwa hiyo wanahitajika kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo, alafu michezo ijayo miwili hata wakisare mmoja wakashinda mmoja, bado wanakuwa mabingwa.
Bado.
Lakini kama wanapoteza dhidi ya Azam FC, it is almost over, kwa sababu Simba hawatakuwa tayari kuangusha alama kwenye michezo miwili. Lakini Simba nao je, dhidi ya Singida watafanya nini? Kwa sababu kama wanapoteza dhidi ya Singida, absolutely wamempa ubingwa Yanga kirahisi. Lakini kama wanakwenda kupambana mpaka kuhakikisha kwamba wanaweza kutengeneza a point of difference baina yao na Yanga ya kuendelea kuwakimbiza mpaka dakika ya mwisho, you never know, kuna mechi inaweza kaje kamwangukia mtu hapa. Kwa hiyo mazingira yoyote yaliyokuwepo, Namna yoyote iliyokuwepo, nafikiri inaweza ikadetermine mbio za ubingwa kwenye msimu huu. Trust me, unaona Yanga walivyotulia hivi ni kwa sababu hawajavurugana kule ndani kwenye uongozi. Lakini kama wanakwenda kukosa ubingwa wa ligi, wataibua maswali mengi sana ambayo yanaweza sasa hivi yasiulizwe. Lakini watu usifikiri kwamba hawana maswali ya kuwauliza, wanayo sana tu, lakini hawawezi kuuliza kwa sasa kwa sababu wanaamini kwamba kuna timu inaweza ikatokea ikawa down, inaweza ikatokea ikawa up. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa miguu, na hicho unawapongeza sana Yanga kwa sababu si kila timu inaweza kumaintain utulivu kwenye wakati ambao inapitia kipindi kigumu, lakini ukiona timu inaweza ikapitia kipindi cha namna hiyo na bado ikabaki kwenye comfort zone yao, unawapongeza sana.
Inaweza kuwa na hali kama hiyo.
Na kuna vitu vingi ambavyo Yanga wanaweza kawa na mess up, lakini sio swala la uwezo wa kujiendesha ama uwezo wa kujisimamia. Kwenye hilo utawapa heko sana Yanga, na wana uwezo wa kupandikiza spirit kubwa kwa wachezaji wao. Nitakupa mfano tu, mwaka 2019 Yanga walikuwa kwenye kipindi kigumu sana kiuchumi, walikuwa hawana uhakika wa kuwalipa wachezaji, walikuwa hawana uhakika wa kuwapa posho, walikuwa hawana uhakika wa kusafiri kwa namna iliyo bora, lakini hawakuwahi kukosa mechi wala hawakuwahi kutaabika kuwafanya wachezaji wajitoe uwanjani. Nakumbuka kuna mechi walienda kucheza na Tanzania Prisons, benchi walikuwa na wachezaji watatu tu, lakini hiyo mechi walishinda 3-1. Kuna mechi wameenda kucheza Mwanza, walikuwa na wakati mgumu sana. Kuna mechi wameenda kucheza CCM Kambarage Shinyanga, bado walikuwa na uwezo wa compete kwa kiwango cha juu tu. Kwa hiyo unaweza ukawashangaa Yanga kipindi wanachokipitia, lakini wakipita matatizo ama wakipita kwenye kipindi kigumu huwa hakidumu sana kama ambavyo ilitokea labda 2019, 2017, 18, 19, 20 mpaka 21 walipokaa miaka 4 bila kutoa ubingwa wa ligi wala ubingwa mwingine wowote wa maana. Lakini kwa sasa hivi wana stability ama wana utulivu ndani ya timu regardless ya aina ya matokeo wanayopata. Hii ni kwa sababu wana viongozi ambao wameamua kutulia pamoja licha ya changamoto nyingi wanazozipitia. So hii peke yake inaweza ikatosha kuwafanya Yanga wakawa kwenye mazingira rahisi zaidi ya kutoa ubingwa wa ligi kuliko namna nyingine yoyote. Na hata kama watapoteza, licha ya kwamba watu wata question, lakini kama ndani kuna utulivu, nafikiri kwao inaweza ikawa bado ni heko tu kuendelea kumaintain hiko walichokuwa nacho.
Sawa, saa 1 dakika 59 tunaenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha. Wakati huu Pete anachukua simu na kwenda kutazama.
Google Ronaldo.